Ya kuimarisha sekta ya utalii na ushirikiano wa kiuchumi kufuatia ziara ya ujumbe wa wabunge wanane wa Marekani ambao wamezuru humu nchini. Waziri wa utalii kunradhi wanyamapori Rebecca Miano amesema ziara hiyo ni ishara tosha na ya imani kwa Kenya kama kitovu cha utalii na fursa ya kupanua ushirikiano katika biashara, uwekezaji, nishati na uhifadhi wa mazingira. Akizungumza baada ya kupokea ujumbe huo, Miano amesema wabunge hao wametembelea hifadhi ya kitaifa ya Masai Mara kushuhudia uhamiaji mkubwa wa nyumbu, akisisitiza kuwa uzoefu huo utawavutia kurejea humu nchini pamoja na kuitangaza Kenya kwa Wamarekani wengine.
We have visitors that we are welcoming today from Congress, United States of America, 8 of them who are here and they are heading to Masai Mara. We've had a meeting, a discussion, a lot of broad-based discussion. First, even as tourists, and it's a very great endorsement of Kenya as a destination, a tourist destination of high-level visitors. We've also discussed various things, and we know that them being the policymakers coming up with legislation and decisions in the US, they will have more information, first-hand experience, so that when certain support and policies are being made.
The United States, and having our friendships with Kenya, the minister, with her energy background and with the tourism, it kind of ties it absolutely ties into what our committee is focused on. And as I told her, there's a lot of pressure on her and her ministry's shoulders, because the animals and the animals, the wildlife, that's her part of Kenya, are not just important to Kenya, it's important to the world. And so we're here to understand our role in helping. I know economic development always, anytime you have growth in economic development, it enhances your ability to conserve.